Sasa picha linaanza hivi, tunamuona Mfalme Daudi na kijana wake Suleimana anamuita kando. Maana zimefika zile siku za Daudi kama baba kama mzazi kwenda jongomeo njia marahaba ya watu wote. Anamuita kijana mwananga, namwambia bwana mwanangu we, mimi nakaribia kufa na kwenda jongomeo njia marahaba ya watu wote, bwana mwanangu. Sasa namwangalia, namwambia uwe thabiti na ujionyeshe kuwa ni mwanaume. Jionyeshe kuwa ni mwanaume kwa sababu haja, na kitu kinachonisangaza, hajamwambia fedha hizi na kuachia, hajamwambia ufalme huu na kuachia, hajamwambia farasi hawa na kuachia, lakini anamwambia uwe thabiti na ujionyeshe kuwa ni mwanamume na usiwe lele mama. Kwa nini ajionyeshe kuwa ni mwanamume? Kwa sababu Daudi mwenyewe anajua maisha aliyopitia ni mishale tupu zimeanza. Kwanza alikuwa ni mchunga kondoo za babake msituni, amekuzwa na jua, amekuzwa na mvua, baridi ya kwake, jua la kwake, akatoka katika lile msitu akaingia katika kasri la Sauli, anawindwa kama swala, anakimbizwa huku na kule. Maisha yako yote yameshindia katika taabu. Ndiyo siku moja aje kuwa mfalme. Na wewe umepitia katika mishale, hutaki kuwapitisha wanako katika mishale. Wewe utadhani kuwa umefanikiwa, lakini ile siku ukifa, watoto wako ukawaachia mali, mali zako zote zitateketea, ufalme wako utateketea. Uliwaachia watoto watauzi. Wewe utadhani kuwa umefanikiwa, lakini wewe hujafanikiwa. Sasa mfalme huu Daudi alituachia somo kubwa kabisa. Lazima tuwe thabiti. Unasema Runi, nazungumza nini? Nazungumza juu ya ususwani. Lazima wajenge watoto wake wawe thabiti. Ususwani ni uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia. Lazima wajenge watoto wako wawe thabiti, ndio waendeleze hiyo biashara, ndio waendeleze huo ufalme, ndio waendeleze, kwa kuwa kuishi ni mbio za kupokezana vijitu. Unaondoka ukawaachia hodari wabaki na mali zako, lakini wajenge wawe thabiti, kwa kuwa alimwambia uwe thabiti na ujionyeshe kuwa ni mwanamume. Kwa nini ajionyeshe kuwa ni mwanamume? Kwa sababu Daudi alipitia katika mishale. Mishale tupu ndiyo aliyopitia, na yeye anataka awe thabiti, ajionyeshe kuwa ni mwanamume. Hata wewe ni mwanamke vile vile, na wewe unajionyesha kuwa ni mwanamke shupavu kama kina Winnie Mandela, kina Coretta Scott. Hao wote walikuwa wanawake shupavu. Wewe utadhani kuwa unafanikiwa, wakati ile siku ukifa mali zako zikateketea, kwa sababu wanako uliwawekea mwavuli, hawajui hata jua kumchoma mtu. Uliwawekea mwavuli, hawajui hata jua kumchoma mtu, hawajui hata mvua kumnyeshea mtu. Sisi wote tubaki na somo kubwa kabisa kutoka kwa huyu kijana Mfalme Daudi. Asante sana. Jina langu ni Jean Claude Niyomugabo. Mpaka wakati mwingine wa bado wakataba wa fakiri na yayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Asante sana. Usiache kufanya subscribe na comment na share. Asante.